Wazazi, nataka kuambia, you must see the value of your child.
Wow.
If you fail to see the value of your child, then huyo mtoto hakuna pale naenda.
Yes.
Lakini ukiona udhamani wa mtoto, utamtunza, sababu kila kitu kinatunzwa kwa udhamani wake.
Mm-hmm. Yeah. Wow. Yes.
Wazazi wengi hata wale wako na matitle deed, hauwezi kuta title deed imewekwa kwa meza, inafichwa, sababu ni kitu ya nini?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa hivyo na wewe mzazi pia unafaa kufisha mtoto wako ndani yako, umlinde.
Ya thamani. Mm-hmm.
Biblia inasema Isaka aliombea kijana wake ambaye alikuwa anaitwa Yakobo akiwa mbali na Mungu wa baba yake. Laban akasema, usiku wa leo Mungu wa baba yako alinikanya.
Mm-hmm. Yes.
Mungu wa nini? Wa baba. Kwa sababu sasa inamaanisha hii,
Mm.
Isaka alikuwa ameweka kijana wake ndani yake, alikuwa anamuombea.
Yeah.
Ndiposa sasa hata wakati Laban alikuwa anataka kumwangamiza, Mungu aliingilia kati.
Kati.
Kwa hivyo wazazi, wekeni watoto wenu ndani yenu, muwaombee wakiwa ndani, muwatunze wakiwa ndani, muwaelekeze wakiwa ndani, muwacommand vile watakavyofanya wakiwa ndani yenu.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. Wow, thank you so much.